Bwana Yesu asifiwe. Je, Biblia inaruhusu kuoa mke zaidi ya moja? Je, Biblia inaruhusu kuoa mke zaidi ya moja? Tunaona watumishi wengi sana, baadhi yao wamejiingiza katika mkumbo wa kufuata matamanio yao ya mwili na wanajikuta kwamba wanaoa mke zaidi ya moja, wanafanya mambo ambayo ni machukizo mbele za Mungu, na wakati mwingine wanasema kwamba wanachokifanya ni sahihi. Sasa je, tukubaliane nao au tukubali kwenda kinyume na jinsi Biblia inavyosema? Jibu ni hapana. Tunachotakiwa kufanya ni kwamba ni kuangalia Biblia inasema nini, sio mawazo ya mtu yanasema nini. Ukisoma Biblia kwenye Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 inasema kwamba wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Na wengi wao watumishi ni manabii wa uongo. Wengine wanajiita ni wachungaji, wengine wanajiita ni mitume, wengine manabii, wainjilisti, lakini wanawake zaidi ya mmoja wameoa mwanamke wa kwanza akamwacha akaoa mwingine, na inawezekana vile vile akamwacha akaoa mwingine. Yani, na kuna mtumishi mmoja anasema kwamba unaruhusiwa tu kuacha mke wako mkikubaliana kuachana, au unaweza tu ukawa na sababu yako ukamwacha na ukaoa mwingine. Lakini Biblia inatuambiaje? Biblia haikubaliani na hii kitu, sio mawazo yangu mimi, haikubaliani kabisa na hiki kitu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10 hadi wa 11 inasema, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Huo mstari wa 10. Mstari wa 11 unasema, lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe, au apatane na mumewe, tena mume asimwache mke. Unaona? Kwa hiyo hapo imekataza kabisa kwamba Mungu anakataza kwamba watu wasiachane, na kama mume au mke wakiachana basi wakae hivyo hivyo, wasioe wala kuolewa. Lakini tunaona baadhi ya watu wengine ambao pia ni viongozi wa imani, wanasema kwamba wanamjua Mungu, wanampenda Mungu, lakini wamekiuka. Hatuongozwi na mawazo ya mtu, tunaongozwa na Biblia ambayo Mungu ameweka iwe kama kiongozi. Kiongozi kwa maana kwamba tunasoma pale na kutokana na kusoma Biblia na maongozi ya Roho Mtakatifu tunapata hekima ya jinsi ya kuishi, jinsi ya kuenenda. Na ndio maana Biblia akaiandika, ikaandikwa kwa ajili watu ambao wanataka kufuata mapenzi ya Mungu wasome, kutokana na kusoma hiyo wapate neno la Mungu, wapate maarifa. Biblia inasema watu wanaangamia kukosa maarifa. Lakini kuna wengine wanaofahamu, wao wanaamua wafuate tamaa zao za mwili, wafuate akili zao. Unaona? Tusome mstari mwingine. Tusome Marko 10:11 hadi 12. Inasema, akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Jamani, niongezee nini hapo? Niongeze kitu gani hapo hadi mwelewe? Niongeze kitu gani hapo hadi eleweke? Biblia imesema kabisa kwamba mtu akimwacha mkewe na kuoa mwingine azini, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Unaona? Naomba nisiongeze kitu chochote hapo. Kama wewe ni mtume, wewe ni nabii, wewe ni nani, na unasema kwamba umeoa mke mwingine, umemwacha mke wako wa kwanza uliofunga naye ndoa, unazini na hauna sifa ya kuwa mtumishi. Na kama wewe ni mtu ambaye unasema unampenda Mungu na umeoa mke wa pili, basi fahamu kwamba unazini. Lakini hebu tuangalie katika mazingira yapi unaweza ukaoa mke mwingine na ukawa uko sahihi kibiblia. Niseme tu kwamba kama mkeo yu hai ukaoa mke mwingine unazini, lakini kama atakuwa amefariki ukaoa mke mwingine hauzini. Lakini kama una mke ukaamua kumwacha, kaa hivyo hivyo, usioe mke mwingine. Sasa tuangalie wapi Biblia inasema kwamba ukioa mke mwingine baada ya mke wako kwanza kufa unakuwa huna hatia. Hebu tuangalie huo mstari. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 39, unaelezea kwamba mwanamke Anakuwa anafungwa na mumewe akiwa hai, lakini mume akifariki yuko huru kuoa, kuolewa na mtu mwingine katika Bwana. Unaona? Kwa hivyo sawasawa na mwanaume vile vile, yeye anakuwa amefungwa na mwanamke pale akiwa hai, yani kwamba huruhusiwi kuoa mwingine akiwa hai wala kuolewa na mwingine akiwa hai hadi pale atakapofariki. Kwa hivyo kifupi ndio hivyo. Kwa hivyo kama umekosea, umefanya makosa, umeacha mke wako, umeoa mke mwingine, hebu achana na huyu ambaye umemuoa mara ya pili. Hata kama umefungishwa ndoa na askofu na mchungaji na mtume na nabii, unakuwa unafanya makosa mbele za Mungu. Unachotakiwa kufanya, achana naye, rudi, tubu, rudiana na mkeo. Kama kakukataa, ishi kama ulivyo. Unachotakiwa hapo ni kumpendeza Mungu. Waimbaji wengi sana wa nyimbo za Injili wamefanya huo ujinga. Baadhi ya watumishi wachungaji wamefanya huo ujinga. Hebu acheni. Kama unahubiri neno, hubiri neno ambalo liko sahihi mbele za Bwana. Yangu ni hayo. Kama kuna elimu umeipata kutokana na maneno haya, hebu comment hapo chini. Umependa video basi share na mwingine waweze kujifunza ili wasiingie katika mtego. Watu wengi wamekuwa wakidanganywa kwamba unaweza ukaoa tena, unaweza ukaoa tena, lakini Biblia inatukataza. Bwana awabariki sana. Kama unahitaji upate wokovu wa kweli, nenda kwenye kanisa ambalo linahubiri wokovu, uambie unahitaji kuokoka. Utaongoza sala ya toba, utaokoka na utakuwa mfuasi wa Yesu. Lakini kama unahitaji kuokoka sasa hivi, hebu fungua macho yako na fuatisha sala hii. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Naomba ufute dhambi zangu katika kitabu cha hukumu na uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa, katika jina la Yesu. Amen. Kama umeomba sala hii, basi hakikisha unaenda kwenye kanisa la hubiri wokovu ili uweze kukulia wokovu. Na unapoendelea kukulia wokovu, Mungu anaweza kukusaidia kwa kipawa cha Roho Mtakatifu kuwezesha uweze kuishi maisha ya ushindi na maisha bora zaidi ya ushuhuda. Mungu akubariki. Asante sana.